Kamishna wa Garissa amesema kwamba wanajeshi wa KDF watasaidia katika usambazaji wa mtihani huo. Kwingineko, Nyandarua, mratibu wa mkoa wa Kati Wilfred Nyagwanga ameonya vikali dhidi ya watakaopatikana wakiendeleza wizi wa mtihani. Emmanuel Ouma na mengi zaidi.
Usalama umeimarishwa katika eneo zima la kaskazini mashariki ili kuhakikisha kuwa mtihani wa kitaifa ya sekondari KCSE imefanyika bila ya wasiwasi wowote. Jeshi la KDF pamoja na idara husika za usalama zimeletwa pamoja ili kufanikisha shughuli za kusafirisha karatasi za mtihani katika shule zilizoko maeneo ya Amuma, Liboi, Diff na kambi zote za wakimbizi. Akizungumza wakati wa kukagua mahala pa kuwekwa mitihani hiyo, kamishona wa eneo hilo Mohamed Birik amesema kuwa tayari ndege aina ya helikopta ziko tayari kusafirisha karatasi katika maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko. Na huko Nyandarua, mratibu wa mkoa wa Kati Wilfred Nyagwanga amewaonya wale watakaoshiriki wizi wa mtihani kwamba watachukuliwa hatua kali kulingana na sheria.
Kila kitu nataka kuhakikishia sisi wote katika Central Region tutahakikisha mtihani itaendeshwa kwa njia safi, professionally.
Kwingineko, katibu mkuu katika tume ya kuajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia ametoa onyo kali kwa walimu watakaopatikana mashakani wakati huu wa mtihani wa kitaifa wa KCSE ambao umeng'oa nanga hii leo kote nchini. Macharia amedokeza kwamba visa vya wizi wa mtihani vimepungua sana siku hivi majuzi ikilinganishwa na hapo awali ambapo zilikuwa zikishuhudiwa kwa wingi, huku akisema kwamba ana matumaini makubwa kwamba swala hilo halitashuhudiwa tena. Emmanuel Ouma, KUTV.